Katenga fungu la 10 kwa nani kuwasaidia wakina mama, vijana na walemavu, kasahau wanaume. Hapo ndio mwanzo wa kero na matatizo majumbani. Mheshimiwa, kama ni wewe una gari ukamjali kondakta, ukamjali taniboi, ukamsahau dereva. Sasa hiyo bado tunajua itaenda vizuri. Je, serikali inajipangaje kuwasaidia wanaume na wenyewe kuwawezesha ili migogoro iishe? Mwanaume ni mashine.
Ni mmoja wa wananchi wa kata ya Kibirizi iliyopo halmashauri ya wilaya ya Bukoba mkoani Kagera, akieleza kilio chake kwa Waziri wa Maliasili na Utalii ambaye pia ni mlezi wa mkoa wa Kagera Dr. Ashatu Kijaji, ambapo ameweka wazi kuwa changamoto kubwa ni kwa akina baba kutokuwekwa kwenye mpango wa mikopo ya asilimia 10 ya halmashauri. Swali hilo limewaacha hoi wananchi pamoja na Waziri Kijaji ambaye anaendelea na ziara yake ya kukagua, kutembelea na kuzindua miradi ya maendeleo mkoani humo, na hapa anatoa majibu ya swali hilo.
Mikopo ya asilimia 10, lakini baba yangu akasema unampa taniboi alafu unamwacha dereva. Asilimia 10 unaleta mgogoro kwenye nyumba. Ah, wewe bwana, nimekupenda sana. Hoja yako nitaipeleka kabisa. Hiyo hoja hii nitaipeleka, ila kuwaje? Lakini unampa taniboi unaacha dereva. Ah, sasa unatuhitaji mataniboi, lakini bwana usifanye hivyo. Sisi sote tunajenga nyumba moja bwana. Hiyo hoja yako naipeleka bwana kabisa, kwa sababu hiyo ni ya kisera, ni ya kisheria, ili tuone tunavyoendelea mbele kipi kinaweza kikafanyika, ili na huyu dereva naye aache kuleta ugomvi ndani ya gari yetu. Dereva atambulike sawa sawa.